Yes, mkubwa ni aje?
Mambo poa kabisa.
Eh bwana, hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na mtu mrefu zaidi pengine Tanzania. Mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa 2017 nilikutana na of course Hashim Thabiti. Tuliongea naye story, lakini huyu jamaa anaona mrefu sana, pengine amempita hata Hashim Thabiti. Tutakwenda kupiga naye story tuone maisha yake ya kawaida na hapa Sabasaba amekuja kuhusika na vitu gani. Ya bro ni aje?
Mambo poa kabisa.
Eh bwana, kwa majina unaitwa nani kwa Tanzania ambao hawakufahamu?
Julius Charles.
Julius Charles.
Yes.
Wewe ni Mtanzania?
Yes, Mtanzania.
Kabila gani?
Mchanganyiko wa makabila mawili.
Kabila gani? Kabila gani?
Kuria na ndi Sukuma.
Na Msukuma.
Ehe.
Kwanza kiufupi zaidi, pengine wewe katika familia yenu wewe ndo mrefu zaidi au pengine wazazi wako ni warefu kupita wewe?
Mimi ndo mrefu kuliko wote.
Kuliko wazazi wako? Lakini baada ya kupata background kulikuwa na mtu mrefu pengine katika ukoo wenu kwa upande wa baba au mama?
Kiukweli ukoo wa baba na mama mimi siufahamu, sijawahi kuuona.
Hujawahi kuhadithiwa pia?
Hapana, sijawahi kupata story hiyo. Kwa hiyo sijui chochote kuhusu ukoo wao, lakini kwa familia yangu, mama na baba yangu na ndugu zangu wengine, mimi ndo mrefu.
Yes.
Yeah.
Okay, na wengi wako hapa Dar es Salaam, baba na mama
Hapana, babangu alishafariki, tunaishi na mama tu.
yuko hapa Dar.
Yuko Mwanza.
Wewe safari mpaka kufika Dar, pengine kitu gani kilikuleta hapa Dar? Au ni kusoma au mambo ya business tu kama kawaida?
Kuja kusoma.
Umepiga chuo gani au sekondari gani?
Nimekuja kusoma sekondari mwaka 2013 ndo nimekuja Dar es Salaam. Yeah, nimesoma Lord Baden Powell, nikatoka nikaenda kusoma shule moja iko Mwenge pale. Yeah.
Ukapiga na elimu yako umeishia
Form 4.
form 4 eh?
Yeah.
Okay. Kuna siku moja nilikuona unacheza sana kikapu na watu wengi warefu kama nyie huwa tunaamini kwenye kikapu mnafiti sana pengine kuliko wale wafupi wafupi. Ndoto zako labda kwenye kikapu zimeishia wapi? Kwa sababu niliona kuna mazoezi ulikuwa unafanya kuna kipindi fulani afu ukapotea hapa katikati.
Sio kama nimepotea, mazoezi bado naendelea kufanya, lakini sema tu kwa sababu nilikuwa sionekani kutokana na sehemu naokaa sasa hivi. Nakaa nje ya Dar es Salaam, kwa hiyo mazoezi yangu mengi nafanyia huko huko.
Ya, nje ya Dar.
Ya huko katikati ya mji sionekani. Lakini mazoezi nafanya ya kikapu.
Sawa, okay. Na
Kufika mbele Washington NBA. Yeah.
NBA unafuatia, wewe ni mpenzi wa timu gani pale?
Kiukweli napenda Cavaliers.
Cavaliers. Toronto mwaka wa msimu huu umewaoneje?
Kiukweli wana moto balaa.
Wamekiwasha sana.
Wako vizuri sana Toronto.
Okay. Unajua kabisa kwa urefu wako ulivyo hapa. Kama mimi kwenye daladala naweza nikasimama na nikaona nina bendi. Wewe una usafiri inakueje kwenye usafiri wa umma?
Mimi natumia daladala hizo hizo, na daladala siwezi nikasimama, nakaa. Ni lazima kukaa kwa sababu gari zenu ni ndogo.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo napata shida ninaposimama, lazima nipate siti nikae. Hata nikitoka hapa naenda kupata daladala.
Yeah. Okay, mzee, pengine kuna kitu ambacho labda nimekiona hivi watoto wanaona huyu mtu hatujawahi kumuona hivi kwa urefu huu. Pengine unavipata, kuna changamoto unapitia kwenye mambo ya kijamii, labda watu wanashangaa sana kila unavyopita, wanashangaa, wanaona kama vile muujiza au kama vile kionyesho au kama kivutio fulani, kwa nini huyu mrefu hivi? Vitu kama hivyo unavipata pengine?
Yeah, changamoto ziko nyingi, lakini kwa mimi mambo niliyopitia nimeshazoea, naona kawaida. Japo changamoto watu kunifata, kunishangaa zipo nyingi tu. Yeah, lakini nishazoea. Lakini siku za nyuma wakati ndo naanza kukua ndo nilikuwa napata changamoto hizo na kuwa na shida, nashindwa kutembea.
Yeah.
Yeah.
Okay, na kwa sasa hivi labda unaishije? Uko single au tayari ushampata shem naye pengine umbo lake ni kama wewe au?
Kiukweli mahusiano yangu sipendi kuongelea.
Yes, lakini kuna unaamini kuna changamoto kwenye mahusiano kwa mtu ambaye labda una umbo kubwa kama wewe, hususan kwa sababu tunajua jamii yetu sio wanawake wengi ni wafupi kuliko wanaume.
Watu tumetofautiana, lakini kwangu mimi hakuna changamoto.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mzee unatisha sana. Okay. Yes, sasa tumekuona hapa Sabasaba na of course umepiga nembo fulani hapo. Umekuja kikazi gani labda unaweza ukatuelezea, na hii issue inahusiana na elimu yako au pengine umepata baada tu ya kuonekana uko hivyo kwamba huyu ni mtu fulani unique sana kwenye jamii?
Yeah, of course, hii nimepata so nimepata kutokana na elimu yangu, nimepata kwa jinsi nilivyo.
Yes.
Hii kampuni inaitwa Property International, inajihusisha na mambo ya viwanja, ujenzi wa nyumba, tunakopesha viwanja, unalipa kidogo kidogo, unakuwa yaani unakuwa unapewa kiwanja unakuwa unalipa kidogo kidogo. Umeona?
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, ndio fursa ambayo tunawaletea Watanzania wengi waje kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo kwenye kampuni mimi ni balozi.
Ni balozi eh? Hongera sana mzee.
Asante.
Kwa sababu balozi umeupata kutoka wewe ulivyo.
Kutokana na nilivyo.
Yes. Ushawahi kufanya mazungumzo angalau kwa mara ya kwanza tu au ulishawahi kukutana na Hashim Thabit ukazungumza kuhusiana na ndoto zako za kufika mbali zaidi?
Of course Hashim Thabit ni mara nyingi ni rafiki yangu. Yeah, ni zaidi ya rafiki. Nishazungumza naye sana, alishanishauri mambo kibao tu. Yeah.
Okay. Ulishawahi kuwaza labda kutokea kwenye muziki au video yote ya msanii wa Bongo Flava ili pengine uongeze kionjo kwenye ile video?
Yeah, nishawahi kufikiria lakini sijapata nafasi.
Msanii gani ambao ungependa utokee?
Msanii yoyote tu. Msanii yoyote wa hip hop, wa Bongo Flava ya.
Yes. Sasa naona kuna ngoma moja inaitwa Timua Vumbi. Ile unaweza ukatokea pale kwa Rayvanny ikitokea.
Inatokea. Bora. Nimeiona ile video nzuri.
Ah, umeona eh? Yes, yeah. Na pengine ukikutana naye unaweza ukamshauri kitu kama hicho.
Video haijatoka bado.
Video bado, Timua Vumbi ziko challenge zile.
Challenge.
Yeah.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kukutana naye pengine unaweza kutokea, unaweza ukakubali hiyo issue.
Tunaweza tukatokea kwa sababu ni sehemu mojawapo ya mimi
Expose.
kupata exposure ya hapa na pale, na ni maelewano tu.
Ni maelewano tu.
Mimi kikubwa nachopenda kwenye mitandao, kwanza kabisa napenda michezo kuliko kitu chochote.
Michezo.
Yeah, mambo ya sport napenda sana.
In general au kikapu?
Yote, hadi football.
Hadi football.
Napenda sana football na basketball.
Na basketball.
Ona nikishika simu yangu tu nikifungua, nimeingia sasa, nimeenda kuangalia football, nimeenda kuangalia basketball.
Yes.
Hata game za Toronto hizi nimeziangalia sana.
Yes.
Hadi wanashinda, wanachukua ndoo ile.
Yeah. Yes.
Yes.